You must work.
Majina yangu ni Doris Mutuva, mi ni mkaaji wa Mlolongo. Ameniambia I must work.
You must work.
Nafanya kazi lakini kazi ya kibarua. Kama saa hii nimebakisha siku 6 za kufanya kazi na ile kazi nilikuwa nafanya iishe. So I was trusting God for a job, a permanent one. Sababu this is the second time the prophet called me with a word of prophecy about work. Na kuna more chances ama more job vacancies mahali nafanya kazi. So wakati naenda naongelesha wakubwa, wananiambia corporation iko under treasury na wana ruhusa ya kuajiri watu, but nafasi ziko mingi. So unaona mtu anakuja kwa ile nafasi unaambiwa hakuna, but this time I was trusting God for a permanent job which I believe God has given me. Yeah.
Umekuwa kwa hii hali ya kutokuwa na kazi kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 3 sasa. Nafanya like miezi 6, napewa contract of 6 months inaisha. Saa zingine kama saa hii nimeshikilia mtu ameenda leave for one month. So by date 12 hiyo kazi inaisha. And I was trusting God, vile nilirudi tena kwa that corporation, hakuna kutoka tena. Chenye nangojea ni kukuja na barua hapa nisome vile prophet alisema ya kuconfirm nimepata kazi permanent. Maisha wakati sina kazi imekuwa panda shuka, sina chakula kwa nyumba, siwezi jilipia nyumba na inani affect sana. Na zaidi ya yote, mi hupenda kufanya kazi ya Mungu, kunyosha mkono wangu kupitia kwa pesa tu, ninguze mtu mwingine ama kupitia utoaji, nifanye kazi ya Bwana. So wakati najikuta sina, naumianga tu moyo sana. Na nikaambia Mungu sitaki kuwa katika hii situation. Stagnation nimeikataa kabisa kwa kazi ya mikono yangu. Nilikuwa natarajia kazi yeyote ya corporation, kuna nafasi kama saa hii tuko na chance ya dispatching personnel, tuko na clerk kwa corporation mwenye alipewa transfer, hiyo ni chance. Kuna nafasi za customer care ama messengers, ambapo kwa hizo nafasi zote naweza fit. Nimeamini kazi yangu nishaipokea. Chenye nangojea tu ni hiyo barua tu ya kuconfirm tu kazi ninayo. Nataka kuwahimiza watazamaji wenye mnanitazama ya kwamba kila ombi ama kila kimekuwa kikisumbua amani ya maisha yako, iwe ni kazi, iwe ni magonjwa, amini Mungu tu. Trust God with all your heart, na yeye ndiye jibu. So jibu lipo kwa Mungu tu.